Ya kitaifa. Majadiliano kati ya kamati maalum iliyoundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na wawakilishi kutoka Barrick Gold Corporation juu ya biashara ya madini yanayochimbwa na migodi ya kampuni hiyo hapa nchini yameanza leo jijini Dar es Salaam. Kamati maalum ya Tanzania inayoongozwa na Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba John Aidani Mwaluko Kabudi na kamati ya kutoka Barrick Gold Corporation inayoongozwa na afisa mwendeshaji mkuu Bwana Richard Williams. Akizungumza kabla ya kuanza kwa majadiliano hayo, Profesa Kabudi amesema kamati yake imejipanga vizuri kujadiliana na Barrick Gold Corporation juu ya madai ya Tanzania katika biashara ya madini ya kampuni hiyo hapa nchini na itahakikisha inasimamia maslahi ya Tanzania ipasavyo. Kwa upande wake, Bwana Richard Williams ameshukuru kuwepo kwa majadiliano hayo na amesema kampuni ya Barrick Gold Corporation imeyapokea madai ya Tanzania kwa mtazamo chanya na ipo tayari kujadiliana na kufikia makubaliano yenye maslahi kwa pande zote mbili. Profesa Palamagamba Kabudi.
Tunaanza mazungumzo rasmi, mazungumzo yasiyokuwa rasmi yalikwishaanza, kwa maana ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick Gold Corporation Professor John Thornton, walikubaliana kwamba ni muhimu tukafanya haya mazungumzo ili madai ya Tanzania yaweze kuwasilishwa na kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi. Basi baada ya hapo utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ulianza, na watu wengi lazima wafahamu kwamba majadiliano sio tukio, majadiliano ni mchakato. Kwa hiyo pamekuwa na mchakato wa muda. Hii si mara yangu ya kwanza kukutana naye, tulishakutana kabla ya hapa hapa kwa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mkutano ya maandalizi, na baada ya hapo kwa wiki nzima iliyopita tumekuwa na mikutano ya maandalizi ili kuandaa sasa mkutano wenyewe ambao tunauanza leo wa majadiliano haya.
Well, firstly, thank you very much for having us here. To arrive here in Tanzania gives us great pleasure. As the delegation leader of Barrick Gold, as its chief operating officer of Barrick Gold, we brought together both a team and a series of proposals to discuss with the Tanzanian government and its people what we believe is a very exciting way forward for the company Acacia here in Tanzania. Well, our chairman, as you know,